Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena na tena. Namshukuru Mungu aliyenipa neema tena katika siku ya leo ambayo imempendeza yeye tena nizungumze na wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Nakushukuru sana pia kwa kunifuatilia mara kwa mara na kujifunza yale ambayo Mungu ameruhusu yafike masikioni mwako. Mimi ni yule yule ndugu yako, rafiki yako, mtumishi mwenzako. Leo nimekuletea ujumbe mwingine, ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa cha somo kinachosema matengenezo kwenye ngazi ya msamaha. Matengenezo kwenye ngazi ya msamaha. Biblia inasema si vyema nafsi ya mtu ikakosa maarifa, lakini pia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Hawaangamizwi kwa sababu hawaombi, hawaangamizwi kwa sababu hawafungi, hawaangamizwi kwa sababu hawatoi sadaka, bali Biblia inasema ya kwamba wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Basi karibu pamoja nami leo tujifunze ili tupate maarifa yatakayotuwezesha kushinda dhidi ya yule adui na mwovu. Somo linasema matengenezo katika ngazi ya msamaha. Msamaha ni kitu muhimu sana na cha thamani sana ambacho kinatambulika mbele za Mungu kwa mwongozo wa kitabu chetu kitakatifu ambacho ni Biblia yetu, katika ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 14 nitaisoma. Mathayo sura ile ya 6 na mstari wake wa 14 nitakusomea. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Nimetaka uone jinsi gani ambavyo Biblia inasema. Inasema tukiwasamehe watu waliotukosea makosa yetu, na sisi tuliokosea mbele za Mungu tutapata msamaha. Kwa nini nimesema matengenezo au ujumbe umeletwa unasema matengenezo kwenye ngazi ya msamaha? Ndani ya msamaha kuna faida nyingi sana, na kutokusamehe au kutokuomba msamaha kuna madhara makubwa sana ambayo yanaathiri maisha ya wanadamu. Niliwahi kufundisha kitu kimoja nikasema, Mungu hana shida na mtu ambaye yuko kwenye dhambi. Ana shida na mtu ambaye yuko kwenye dhambi na hataki kuacha dhambi. Hakuwa na shida na Adam. Adam alipoasi akakosea juu ya maelekezo aliyopewa. Shida ilikuwa ni baada ya Adam kukosea, alipaswa kufanya nini na kwa nini hakufanya? Kwa ile sababu ya Adam kuto kuomba msamaha ndiyo iliyopelekea Mungu akaachilia madhara ambayo hata leo yanatupata wengi wao. Shida siyo kuanguka, inakuwa ni shida kama utaendelea kukaa kwenye anguko. Shida sio kuwa mwongo, shida itakuwa mbele za Mungu kama huyu mtu ataendelea kuishi maisha ya uongo. Shida sio huyu mtu kuanguka kwenye tope, shida ni kuendelea kuketi mahali hapo ili hali maji ya kumfanya kuwa safi hapo. Niseme na wewe mama, niseme na wewe dada, niseme na wewe kijana na baba uliyebahatika kusikia ujumbe huu. Taenda moja kwa moja kuzungumzia mambo yafuatayo. Matengenezo ni jambo la kiroho linalohusisha kutengeneza vitu vilivyoharibika au mahusiano yaliyoharibika kati ya mtu na mtu au mtu na Mungu.
Sasa kabla ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu ni vyema ukifahamu hichi kitu. Onyo: usifanye matengenezo na Mungu kabla hujafanya matengenezo na mtu. Mungu hatapokea. Kwa lugha nyepesi, usiombe msamaha kwa Mungu kabla hujamwomba msamaha uliyemkosea. Unapoteza wakati. Ndio maana huwezi kusema unampenda Mungu wakati huyu jirani yako, rafiki yako, ndugu yako unamtendea vibaya. Wengine wanadhani ya kwamba ni maneno tu ya kawaida, lakini kwa kuwa neno la Mungu lipo ambalo ni mwongozo, tatamani nisome. Waebrania sura ya 12, Waebrania sura ya 12, tasoma ule mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 14. 12, 14, kitabu cha Waebrania, Biblia inasema maneno yafuatayo. Anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu isimpungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakati wa unajisi. Kwa hilo tafuteni kwa bidii kuwa na amani wote, na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemwona Mungu. Kwa lugha rahisi anasema kabla hujaanza kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwenye ngazi ya utakatifu, tafuta kuwa na mahusiano mazuri na watu kwanza. Waombe msamaha watu uliowakosea kwanza. Sehemu nyingine Biblia ikasema ziungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Sasa kwa nini nimekuja na kifungu hichi? Nataka kukufundisha madhara yaliyo ndani ya mtu ambaye amekosea hataki kuomba msamaha, na madhara ya mtu aliyeombwa msamaha halafu hataki kusamehe, au hajaombwa msamaha na hataki kusamehe. Tutaanzia kwenye ngazi ya madhara ya kutoomba msamaha, yani umemkosea mtu halafu hauoni umuhimu wala haupati ulazima wowote wa kumwomba msamaha. Kuna madhara gani? Dhara namba moja, husababisha faraka kati ya mtu na mtu au mtu na Mungu, kwamba mtu aliyekuwa na mahusiano mazuri na mtu mwenzie au na Mungu, baada ya kukosea, unapojizuia kuomba msamaha, unatengeneza roho ya mafarakano. Kama ni wanandoa, uwe na hakika ndoa haitakuwa na amani, itavunjika. Kama ni wanafamilia, familia haitakuwa na maelewano mazuri. Kwa nini? Hamkuomba msamaha, hamkuomba na msamaha mlipokosea. Mbele za Mungu huwezi kupata kibali tena cha kuomba na Mungu akakujibu kwa kuwa hujaomba msamaha. Kwa hiyo madhara, zana namba moja, husababisha faraka kati ya mtu na mtu au mtu na Mungu, sawa sawa na Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Isaya sura yake 59 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili nitasoma kwa neema ya Kristo. Biblia inasema maneno yafuatayo: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone Hata hataki kusikia. Dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala hataki kusikia. Sababu ya kufarakana ni makosa. Sababu ya kurudisha mahusiano, anasema njooni kwangu na tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi; mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga wa moto. Neno la Mungu limesema katika Isaya 1 na ule mstari wa 18. Kwa tunaona kwamba madhara ya kwanza ya mtu ambaye amekosa na hataki kuomba msamaha, anatengeneza roho ya mafarakano. Madhara ya pili, husababisha kisasi, husababisha kisasi, husababisha kisasi. Yaani usipomuomba msamaha mtu uliyemkosea, unamtengenezea kisasi akulipe sawasawa na ulivyofanya. Kama ni mke wako, ni mume wako, maana yake unamtengeneza akulipe sawasawa na ikiwezekana zaidi ya vile ulivyomfanyia. Kwa hiyo kutomuomba msamaha mtu uliyemkosea hutengeneza kisasi. Naomba niende kwenye uthibitisho wa andiko moja kwenye kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 2 mstari wake wa 9, Malaki 2:9. Karibu twende pamoja tu some Malaki 2:9. Sikia Biblia inavyosema. Anasema, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Anasema nami nimewafanya kuwa kitu cha kudharauliwa. Ni Mungu alikuwa anaongea na watu wake. Pasta, kwa nini mimi nadharauliwa sana? Nimekuwa mtu wa kukataliwa sana. Angalia sheria ya Mungu wako. Anasema amekufanya kuwa kitu cha kudharauliwa. Kwa nini? Umeiasi sheria yake. Angalia mahusiano yako na mke wako na mume wako na rafiki zako, ndugu zako, wamekudharau ghafla. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kisasi kinaimba mioyoni mwao juu ya makosa uliyowakosea na ukutaka kuwaomba msamaha. Nafikiri utakuwa unapata kitu. Tuendelee kusogea. Kutoomba msamaha huchochea ghadhabu. Kutomwomba msamaha uliyemkosea unamfanya hasira iendelee kuzidi zaidi ya vile alivyo na hasira. Narudia sentensi ya hii: huchochea kutosamehe, kutoomba msamaha huchochea ghadhabu. Walawi sura 26 mstari wa 23. Walawi 26 mstari wake wa 23, na kusomea kama ilivyoandikwa. Anasema tena, kama hamtaki kurejezwa upya kwangu mimi kwa mambo haya, bali mwaendelea kunishikia kinyume, ndipo mimi nami, anasema ndipo mimi nami nitaendelea kuwashikia ninyi kinyume, nami nitawapiga, naam mimi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitaleta upanga juu yenu nitakaopatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Nimesema huchochea ghadhabu. Kwa hiyo ile umekosa na huoni umuhimu wa kumwomba msamaha uliyemkosea, mtu wa Mungu unisikilize, unamtengenezea ghadhabu, hasira, uchungu,